Mtazamaji, ili kuziba pengo katika nadharia na vitendo katika ufundishaji wa lugha, chama cha wasanii cha Kenya kinaitaka tume ya kuajiri walimu TSC na Wizara ya Elimu kuwatambua rasmi wasanii wa maigizo kwa kuwapa nambari za TSC na kuwajumuisha shuleni kama sehemu ya ufundishaji wa vitendo. Mwanahabari wetu ukanda wa Pwani, Fatma Bugu, na uketo wa taarifa hii.
Chama hicho cha Kenya Cultural Center Association of Artists kinasema kazi yao ina thamani kubwa katika elimu kwa kutoa upande wa vitendo wa ufundishaji wa lugha sawa na jinsi sayansi kama kemia na biolojia zina vipindi vya maabara. Walimu wa darasani wanafundisha nadharia, lakini wasanii hawa wanafanya fasihi iwe hai na inayoeleweka kwa undani zaidi na wanafunzi.
Waweze kutupatia what we call TSC number na wa consider hawa watu wako na theater arts na wale artist wana act set books kama part of teachers, because sisi tunafunza practically.
Ours is an industry that is best positioned to create employment for thousands of those students that will be graduating from the CBE curriculum.
Kwa kuwa mtaala mpya wa CBC una mwelekeo wa sanaa za maonyesho, chama hiki kinaamini kuwa kina nafasi bora zaidi ya kuajiri maelfu ya wahitimu wa baadaye na kuwapatia ajira yenye maana kwenye sekta ya ubunifu.
Imagine what will happen when the country will be chucking out every year graduates of theatre arts, CBE, and yet there is no industry to accommodate all these people.
Chama hiki kinasema kina wataalam wenye ujuzi na uzoefu na kiko tayari kushirikiana na serikali chini ya kanuni na sera za TSC ili kuhakikisha viwango vya juu na uwajibikaji.
They work in accordance with their rules and regulations, and they should also streamline those policies to ensure that they accommodate us, because they don't have the capacity for that work.
Katika wakati ambapo elimu inalenga zaidi upande wa vitendo na ubunifu, wasanii wanasema wao ni nguzo muhimu ya kuleta maana na uhai kwenye vipindi vya lugha na fasihi shuleni. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.